Milele amina.
Sisi tuko hapa kama mashahidi wa ndoa ambayo imefungwa leo tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kama Injili ilivyotuelekeza leo na katika mahubiri yetu, Paroko ametusisitiza kwamba sisi ndio wasimamizi wa ndoa hii. Pamoja na kuwa wasimamizi wa ndoa hii, hatutaki kuongea kwa maneno, tunatakiwa kuongoza wenzetu kwa vitendo. Tuna zawadi ndogo sana ya kuongoza na kuwapa msingi wa kuanza maisha ya safari ya ndoa. Kwanza kabisa na zawadi ya pipi.
Wow, vigelegele. Pipi maana yake anasema upendo.
Siku ya leo kila mtu moyoni mwake ana furaha, anafurahia tukio ambalo limetokea, anaona mwenzake moyoni kwamba ni wa pekee. Kama pipi ilivyo, mtoto yeyote ukimpa pipi anafurahia na kushangilia. Katika siku ya leo kama mabesti, tunaombea mdumu katika imani ya kuipenda imani yenu na furaha yenu endelee kudumu kama pipi ilivyokuwa na ladha yake, ndoa endelee kuwa na ladha.
Wow. Makofi na vigelegele kwao. Zawadi ya pili mama. Twende.
Changamoto ni nyingi kama tulivyosema kwamba ndoa tunaiombea endelee kuwa na ladha kama ya pipi. Ukiona kuna changamoto katika ndoa, sisi ni binadamu, hakuna mkamilifu. Yawezekana mwenzako akakosea, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Usione kwamba wewe basi umeingia katika shimo, hapana. Mungu mwenyewe aliyeanzisha safari hii ataimaliza. Tukaona ni vizuri zaidi tuwape msingi. Kwanza kabisa tuna kitabu cha Mawaridi. Mawaridi kuna sala moja ya Mtakatifu Yuda. Katika changamoto zako mdogo wangu, piga magoti, muombe Mtakatifu Yuda, atakuongoza katika safari yako ya maisha ya ndoa.
Yaya. Sasa subiri kwanza. Fafanua. Ni yule Yuda aliyemsaliti Yesu au ni Yuda mwingine?
Hapana.
Na?
Hapana.
Hapana, ni Yuda mwingine jamani. Kuna Yuda mwingine, sio yule aliyemsaliti Yesu eh?
Yuda wa Tadeo.
Ya Yuda wa Tadei mtakatifu safi. Twende.
Tatafuta na kitabu kingine cha Mtakatifu Rita Akashia. Rita Akashia alikuwa ni sister ambaye katika historia yake ukimsoma sister amepitia changamoto nyingi, ambaye alikuwa ni mtawa. Kabla ya kuwa mtawa alikuwa mwanandoa, lakini kabla ya kuwa mwanandoa alikuwa anadhamiria sana kuwa mtawa, lakini kutokana na kitu ambacho alikidhamiria na kilikuwa moyoni mwake, Mungu alimsimamia na kija akafikia safari ya kuwa mtawa. Hata katika maisha yenu ya ndoa, unapoona changamoto ukamwomba Mtakatifu Rita Akashia, ndani ya siku 9 Mungu atakuongoza na atakupa mlango wa kutokea bila kuwa na migongano wala misukosuko katika ndoa yenu.
Vigelegele. Wow.
Asanteni jamani kwa kutusikiliza.
Jamani, makofi na vigelegele kwa.